Ni 23. Lakini katika ajali hiyo na sisi tunasikitika sana kwamba tumepoteza askari wetu wawili wa jeshi la polisi ambao walikuwa ni abiria katika basi hilo, ambapo askari wetu mmoja alikuwa anatokea mkoani Tabora akielekea chuo cha polisi Kidatu kilichopo Morogoro kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo ya cheo, lakini pia askari mwingine alikuwa akitokea mkoani Mwanza kwa shughuli za kikazi kumchukua mtuhumiwa kumsafirisha kwenda jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu waliofariki katika tukio hilo. Chanzo cha ajali hiyo kama nilivyosema ni uzembe mkubwa wa dereva wa basi, ambapo dereva huyo pamoja na dereva mwingine wa hilo lori yani miongoni mwa ambao wamepoteza maisha papo hapo. Kwa hiyo dereva wa basi alikuwa ni mzembe kupita kiasi, kwa sababu eneo la tukio ni barabara imenyooka. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuweza kuona kila kilichokuwa kinakuja mbele yake. Sasa kwa sababu hakuwa makini na kuendesha kwa uzembe na kuovertake gari ambalo lilikuwa mbele yake bila tahadhari, na hatimaye kusababisha ajali hiyo mbaya. Majeruhi ya wengine wamepelekwa katika hospitali ya mkoa wa Dodoma, wale ambao walionekana kuwa na hali tete, lakini na wengine wachache wamepelekwa hospitali ya wilaya ya Kongwa, lakini pia kuna baadhi ya majeruhi wamepelekwa kituo cha afya Gairo. Lakini kwa ujumla majeruhi ambao wako kwenye kituo cha afya Gairo wanaendelea vizuri. Ni wale ambao hawakupata madhara makubwa sana, pamoja na wale waliopelekwa hospitali ya wilaya ya Kongwa. Lakini pia wale waliopelekwa hospitali ya mkoa wa Dodoma wanaendelea na matibabu, ambao hali zao zilionekana kuwa tete kwa kiasi fulani. Lakini tunawashukuru na kuwapongeza madaktari katika maeneo yote hayo. Wamefanya kazi yao vizuri sana na kwa weledi mkubwa ili kuokoa maisha ya hawa Tanzania wenzetu 63.